Wajumbe makini wanaoongozwa na dhamira njema na uzalendo usioteteleka kwa vishawishi vya mpito. Serikali inaamini tuna wajumbe makini humu ndani wasioyumbishwa kwa vishawishi vya muda, vishawishi vya mpito, wanaongozwa na dhamira njema na uzalendo wa hali ya juu ambao watatuibulia viongozi bora wa TFF wenye ari, moyo, uelewa, weledi na uadilifu unaotakiwa wa kuipeleka soka yetu ngazi nyingine ya maendeleo. Watanzania wanajua fika kuwa mafanikio katika soka kama ilivyo katika michezo mingine hayaji kwa kutamani tu, hayaji kwa kukamia mafanikio na kwa kusema sana bila kuwekeza, bila kujenga mazingira stahili ya mafanikio ya mchezo. Watanzania wanajua kuwa mpira ni stadi, mpira ni mazoezi, mpira wa miguu ni nidhamu, ni afya, ni ajira, tena ajira ya nguvu kweli. Na mazingira hayo kutengenezwa na viongozi makini tu wanaotambua thawabu ya uwajibikaji, wanaoheshimu katiba ya chombo chao, katiba ambayo iliwaingiza wenyewe kwenye mamlaka walionayo na ni msingi wa mamlaka walionayo, na wanaothamini uongozi wa pamoja. Nyie wajumbe 128 mkiwemo wajumbe wapya kutoka mkoa mpya wa Songwe, mtambue kuwa mmebeba dhamana kubwa ya mchezo wa mpira wa miguu nchini. Watendeeni haki wa Tanzania kwa kuwapa viongozi makini, viongozi wazuri. Kwa mara ya kwanza viongozi tutakaowaapisha hapa, tutakaowapata leo hapa, wataapishwa mbele ya wapiga kura wao. Tunataka tufuate sheria na kanuni kama zilivyo. Kama huko ilikuwa inasahaulika, leo wataapishwa hapa kiapo cha utii, kiapo cha uadilifu na kuheshimu katiba yao wenyewe. Wataapishwa na msajili, ni wakili. Leo tuna ugeni, tuna ugeni mkubwa kutoka CAF na FIFA, vyombo vya juu vya uendeshaji soka barani Afrika na duniani. Naomba ndugu zangu, tuwaonyeshe wageni wetu kwa vitendo, kwa kauli, kwa utulivu, ukomavu wa kidemokrasia tulio nao unaofanana na jina bora la Tanzania duniani. Nawaomba sana. Umuhimu wa uchaguzi wa leo kwetu sisi wa Tanzania unajieleza wenyewe. Pengine niwakumbushe kidogo. Mwezi Mei mwaka huu, kwa mara ya kwanza katika miaka 37 iliyopita, ni muda mrefu sana, na kwa kweli ni aibu kwetu, Tanzania ndo tumeweza kuingia fainali za mashindano ya AFCON, tena kupitia timu ya vijana wetu wa chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Boys. Kwa mara ya kwanza vile vile tumeweza hivi majuzi kufanya vizuri kwenye mashindano ya COSAFA kupitia timu ya taifa. Tunataka uongozi utakaolipeleka taifa hili linalopenda michezo mbali zaidi tunakostahili sisi wa Tanzania. Tunataka uongozi utakaoilea iliyokuwa Serengeti Boys na sasa Ngorongoro Heroes ili iwakilishe nchi kwenye mashindano ya Olympic Ya mwaka 2020 kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 25. Tunataka uongozi utakaoshirikiana na serikali kwa karibu kufanya maandalizi mazuri ya mashindano ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 yatakayofanyika mwaka kesho kutwa 2019, ambapo Tanzania tutakuwa wenyeji wa mashindano haya. Tunataka uongozi tutakaotokana na kura zenu leo hapa, ambao utaanza mara moja kuinoa Serengeti Boys mpya inayotokana na vijana tuliowapata miaka miwili iliyopita kwenye mashindano ya watoto chini ya umri wa miaka 13 ambao wanaendelea kunolewa, kuimarishwa kwenye moja ya sports academies hapa nchini. Tunataka uongozi ambao utashirikiana kwa karibu na serikali kuwalea watoto wenye vipaji vizuri vya mpira wa miguu tuliowaibua kwenye mashindano ya hivi karibuni miezi miwili iliyopita, mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Tunataka uongozi ambao unatambua na kusimamia club licensing criteria za FIFA kwa kujiamini na kwa ufanisi, kwani huo ndio msingi wa mafanikio ya soka nchini. Tunataka uongozi unaojua kuwa FIFA haikumbatii rushwa, unaotambua kwamba CAF haikumbatii rushwa na wala ubadhirifu, kama ambavyo serikali hii haikumbatii rushwa wala ubadhirifu. Na tunataka uongozi ambao unajua kushirikiana kwa wote tutakaowachagua pale, na ambao unajua kuwa kwa miaka 4 ya uongozi wake tutaupima uongozi wao au uongozi wake kwa vipimo au kwa vigezo hivyo nilivyovitaja na vingine. Ndugu zangu, kwa upande wetu serikali tutaendelea kuboresha mazingira ya soka nchini, ikiwemo kuboresha miundombinu ya michezo na kuheshimu uhuru wa vyama vyetu vya michezo kwenye masuala ya kiufundi. Tutaendelea kuheshimu kanuni tuliyojiwekea wenyewe ya eyes on hands off katika masuala yote ya kiufundi, lakini ubadhirifu na rushwa si sehemu ya masuala ya kiufundi, hata kama TEHAMA imetumika kufanikisha haya. Kama alivyosema mwakilishi wa FIFA Bwana Veron, yeyote yule anayewania uongozi kwa lengo la kutengeneza fedha, kutajirika leo hii, basi amepotea njia. Nisiwachukulie muda mrefu sana. Nawatakia mkutano mzuri na uchaguzi mzuri. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.